Ambapo tumesimama, sehemu ya maingilio ya barabara, sehemu ya kupaki barabara, lakini pia na uzio wa uwanja mzima, lakini pia tutajenga mitambo ya kuongozea ndege kwa maana ya control tower. Mheshimiwa Makamu wa Rais, uwanja huu kwa historia yake ulianza kutumika miaka 1940 kabla ya uhuru na umeendelea kufanya hivyo mpaka mwaka 61 ambapo jeshi lilikabidhiwa kuendesha uwanja huu. Lakini baada ya miaka ya 70 serikali ilianza kuendesha, na ilipofika mwaka 1999 Tanzania Airport Authority ilikabidhiwa uwanja huu kuanza kuendesha, na ndipo maboresho makubwa yameanza kufanyika. Tunapoongea hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, jengo hili ambalo leo kupendeza utatuwekea jiwe la msingi linajengwa kwa thamani ya dola bilioni 24.6, na utakumbuka kwamba kulikuwa na mkwamo mkubwa sana wa ujenzi wa viwanja hivi, kikiwepo hiki kiwanja cha ndege cha Tabora, kiwanja cha ndege cha Kigoma, Sumbawanga na Shinyanga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikwamua mkwamo huo na hatimaye Benki ya Maendeleo ya Ulaya EAD kuridhia tena kutoa fedha zisizopungua euro milioni 50 kwa viwanja vyote hivyo vinne. Tunapoongea hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko zaidi ya asilimia 70, na uwanja huu jengo litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria kwa wakati mmoja wasiopungua 120. Kwa hiyo tunaamini tukishakamilisha kila kitu, airport ya Tabora itaongeza sana ufanisi, itaongeza mapato, na ni dhamira yetu kwamba kwa wakandarasi waliopo, kwa sababu kumekuwa na mtiririko mzuri wa hela, watakamilisha kwa muda. Kilichofanya tuchelewe, moja, tulikuwa na mkwamo, lakini pia kulikuwa na miundombinu mingi sana iliyokuwepo kwenye huu uwanja, lakini pia kulitakiwa kufanyike price adjustment, kwa sababu makubaliano ya awali yalisingeweza, ilikuwa benki ilichukua muda kuja kuridhia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa wajibu wangu mimi ni kukuomba upate maelezo machache ya kitaalamu kutoka kwa wataalamu, halafu baadaye tutakuomba utuwekee jiwe la msingi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia utambue naye mwenzangu hapa, naibu waziri wa uchukuzi, ambaye sisi kama ujenzi tutajenga, lakini wao ndio wanaoendesha. Tuko pia na mtendaji wa TANROADS, lakini pia na mtendaji mkuu wa viwanja vya ndege ambao kwa pamoja tuko nao hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe mtendaji mkuu ili aweze sasa kutoa maelezo ya kitaalamu ya uwanja huu. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Asante sana. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nitoe maelezo mafupi sana. Mengi ameyasema Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusu kiwanja hiki, historia yake, lakini mimi nitaeleza na mwenzangu mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Bwana Mombo Kaleo, tupo naye na tunashirikiana kwa karibu sana kuhakikisha tunakwenda vizuri katika utekelezaji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awamu ya kwanza ilihusisha ujenzi upya wa barabara ya makimbilio, yani tunaziita runway, ambazo zilikamilika. Hii ndio inaitwa runway kuu au main runway, lakini kuna runway secondary, yani ya upili, ili kusaidiana na runway hii kutokana na usanifu wa eneo hili, upepo huo unabadilika sana. Kwa hiyo kwa zile ndege ndogo zinaweza zikatumia hili eneo la makimbilio. Eneo hili ujenzi wa runway hii ulikamilika mwaka 2013 kama fezi ya kwanza, awamu ya kwanza, na baadaye Benki ya Uwekezaji ya Ulaya tuliingia nayo makubaliano ya kutuongezea fedha za kujenga jengo hili ambalo leo hii unaweka jiwe la msingi. Hiyo ndio taarifa ya kwanza.
Jengo hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, litakuwa lina sakafu ya chini, yani ground floor, lakini vile vile sakafu ya ghorofa la kwanza. Katika sakafu ya chini kutakuwa na maeneo ya maingilio pamoja na maeneo ya makampuni ya ndege yatakayokuwa yanaruhusu wananchi kuingia na kukaa kwenye maeneo ya mapumziko kabla ya kuenda kupanda ndege. Na katika sakafu ya chini pia kutakuwa na maeneo ya ofisi, lakini vile vile kutakuwa na eneo la kupokea mizigo, yani baggage handling system, ambayo itajengwa na mkandarasi ameshaanza kutoa oda kwa watengenezaji huko nje ili ziweze kufika. Katika ghorofa ya kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia kutakuwa na maeneo ya ofisi, lakini vile vile kutakuwa na maeneo mengine ya kiutendaji katika uendeshaji wa hili jengo, ikiwemo na eneo la kutakuwa na control tower, yani jengo ambalo limeunganishwa na first floor kwa ajili ya kuongozea ndege. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii ndio muonekano wa majengo kwa sura mbalimbali, kwa maana kwa kutokea eneo mbalimbali kwa litakapokuwa limekamilika. Na vile vile, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutakuwa na ujenzi wa maeneo ya maegesho, yani apron, lakini vile vile kutakuwa na eneo ya maingilio taxiway, pamoja na aeronautical ground lights zitawekwa kwenye hizi runway kwa ajili ya kuwezesha uwanja huu utumike kwa masaa 24. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi umefikia 72% kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, na naomba nimkabidhi atoe maelezo mengine machache mwenzangu wa TAA kuhusu maeneo ya uendeshaji, lakini vile vile maeneo ya ukuzaji wa biashara kupitia sekta ya anga kwa kutumia kiwanja chetu hiki kitakapokamilika. Asante sana. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Naomba niseme kwamba watangulizi wenzangu wameongea maelezo mengi kuhusu uwanja, naomba nisirudie, lakini kikubwa ambacho naweza kukisema ni kwamba sisi kama TAA tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatekeleza faida zote za miundombinu hii iliyoko hapa. Kubwa sana sana tutaangalia kwa upande wa biashara kuhakikisha kwamba hii inakuwa chachu ya kuvutia na hasa matumizi mazuri ya anga. Tutaweka mikakati maalum ya kuvutia ushindani, sekta ya umma na sekta binafsi waweze
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Miundombinu, mbunge mwenyeji, mwenyekiti wa CCM, kiongozi wa CCM mkoa, ngazi ya mkoa, tafadhali. Mbunge mwenyeji yupo, yeah. CCM. Yeah, naomba mbunge mwenyeji baada ya mwenyekiti wa kamati. Tutengeneze kama V kidogo ili tuweze kupata picha nzuri. Yeah, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima kubwa nitamwomba waheshimiwa manaibu wawili washike kwa pamoja kusogeza kitambaa kushoto na kulia, ikiwa ni ishara ya uwekaji rasmi wa jiwe la msingi. 3, 2, 1. Naomba sasa tusogee. Naomba tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Yeah. Asante studio, asante studio. Jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la abiria katika kiwanja cha ndege cha Tabora limewekwa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 9 Oktoba 2024. Naomba tupige makofi mengi sana.
Katika kiwanja cha ndege cha Tabora, mradi mkubwa ambao tunautamani siku nyingi ili kuwezesha mkoa wetu na nchi yetu kuwasiliana mkoa kwa mkoa, lakini na nchi jirani na hata nchi za mbali.
Ninapenda nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza viongozi wa wizara wote, wizara zote mbili, wa ujenzi na uchukuzi, lakini pia wa viwanja vya ndege, viongozi wake, viongozi wa mkoa ambapo mko karibu na ujenzi huu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na mnaoendelea kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa namna ya pekee niwapongeze sana wananchi wa Tabora. Hongereni sana kwa miradi hii mingi ambayo nimeiona ni mizuri. Nimefika katika mkoa huu jana kufanya ziara rasmi ya kiserikali. Kwa hiyo nilianzia Igunga na niliona na kuzungumza na wananchi, lakini pia wilaya ya Nzega jana hiyo hiyo, na leo nimeanzia Uyui, kuna mambo mazuri kule, na sasa niko hapa na baadaye tutakwenda kuzungumza na wananchi sehemu ambayo imepangwa. Kwa hiyo niwapongeze sana pia wakandarasi. Macho yangu yananionyesha kwamba tutapata kitu bora sana hapa Tabora. Kwa hiyo nawashukuru wote wanaohakikisha kwamba fedha za wananchi ambazo zinatumika kujenga miundombinu hii zinatumika vizuri kwa manufaa ya wenye mali ambao ni Watanzania. Napenda pia niwashukuru sana viongozi wetu wa dini. Muendelee kuiweka nchi yetu katika sala na dua ili tuendelee kukaa kwa amani. Haya mambo hayapatikani katika mazingira ya vurugu na vita. Kwa muendelee kuiombea nchi yetu amani, muendelee kutuombea na sisi watumishi wenu tufanye kazi ambayo wananchi wanatarajia na sio yale ya kwetu ya binafsi. Kwa hiyo napenda niwashukuru tena, asanteni kwa kuja hapa kuungana nasi sote katika tukio hili adhimu la kuweka jiwe la msingi. Mungu awabariki sana nyinyi nyote. Nitaendelea kuwepo hapa Tabora mchana huu kidogo, lakini jioni nitasafiri kurudi Dodoma kwa ajili ya mkutano mmoja muhimu sana. Alafu kesho kutwa asubuhi nitarejea kuendelea na ziara katika wilaya nyingine zilizobaki. Asanteni kwa makaribisho mazuri.